Unaona sasa anapokimbilia.
Diarra kalia kweli.
Sikiliza kwanza.
Dakika mwisho.
Sikiliza. Nini nachokwambia?
Hajaanza
Sasa magoli yale utamlaumu Diarra.
yeye kulia.
Sasa magoli yale utamlaumu Diarra, magoli yale utamlaumu Diarra.
Umlaumu ila sasa nini? Mimi nasema tujifunze. Sawa? Tujifunze. Yaliyomtokea Simba kule Morocco. Yaliyomtokea kina Diarra jana.
Yaani mimi hapo unachonifurahisha kabisa hapo kwenye ukweli tu.
Sengewi.
Unajua saa zingine ukitaka kuongea ukweli, wewe unaongea ukweli kweli kweli yani. Unajua Jeba akitaka kuongea ukweli, yani anaongea ukweli.
Ndio hayo.
Kwa sababu kama ukiangalia Diarra mali ya
Nafikiri mjomba Watu wamepambana babu. Yaani ukisikia jasho la damu ndo kama lile.
Walikuwa wale Mali wenyewe walikuwa wajinga tu.
Dakika mjomba zimeisha mpaka moja ile.
Mpira umeutawala namna ile alafu bado unafungwa wewe. Yaani mpira wote umeutawala Mali.
Yaani ile dakika moja ile paulo inapigwa dakika moja ishaisha.
Wale vikosi walikuwa wanatembea tu.
Ishaisha ile pale. Ni sekunde. Sekunde nyingine zinaongezeka.
Kweli Mali alikuwa anaondoka kwa Burkina Faso.
Sasa utamlaumu Diarra
Watu wamelia mjomba. Wamelia.
kwanza kocha, ile kocha unamuona alikuwa yeye baada aendelee kuongeza pressure kule, yeye anapunguza, alinda alichonacho kimoja kile.
Kumbe mambo yale bwana mjomba sio kwa sisi wa Tanzania tu. Jana wale mara wamefunga bao, jamaa akatolewa kadi nyekundu. Jamaa wamekuja ameonyesha bao, wakaja kaongeza.
Sasa umefananisha na Simba kwanza, hebu niambie.
Wale umesikia katika timu kwenye mashindano yale iliyopata msuko msuko kwa nchi yao ni wale. Wale vikosi wameteswa wale.
Kwanza nisikilize.
Wale walikimbia mpaka uwanjani wanapigwa na bakora. Polisi akashindwa mabomu, magari yao akawa hapiti, pasua.